Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya yote ambayo tunafundisha yalete tija katika umma huu wa Kiislamu, na wale wote ambao wanatumia hizi dua na adhkar na hizi darsa, basi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie ziwafae na ziwaponeshe maradhi yake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nitakuletea faida moja au mbili ambazo zinapatikana katika Suratu Safat kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sura hii miongoni mwa khawasi zake, qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qaraa suratu Safat, mtu yoyote atakayesoma hii Suratu Safat mara moja tu, basi tabaadu anhu shaitan, mtu huyo ataikwa mbali na shaitan. Suratu Safati ukisoma mara moja tu, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, lakini kwa siku ukasoma mara moja tu, basi shetani atakaa mbali na wewe, atakuwa na kuogopa kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man qaraa suratu Safati, mtu yoyote atakayesoma Suratu Safati, basi tabaada anhu shaitan, Mwenyezi Mungu anamweka mbali na mashetani mtu huyo. Nenda kaisome sura hii leo mara moja tu wakati wowote, ili Mwenyezi Mungu akuweke mbali na shetani. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo inapatikana katika Suratu Safat. Faida ya pili, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman katabaha, mtu yoyote atakaiandika hii sura kwenye karatasi, iwe ni kwa zafarani au iwe kwa peni, ili mradi uiandike sura hii kwenye karatasi. Waman katabaha, mtu yoyote atakaiandika sura hii kwenye karatasi, kisha karatasi ile wajaalaha fi sunduqin, akaitia katika sanduku lake la nguo au kwenye kabati la nguo. Umechukua karatasi ukaandika Suratu Safati mwanzo mpaka mwisho, kisha karatasi ile ukaitia kwenye sanduku au kwenye kabati lako la nguo. Mtume anasema waljinnu fi manzilahu, ikiwa katika nyumba yako kuna majini, kuna mashetani, kuna wangu anakusumbua, kama jini yumo katika nyumba yako, basi Mtume anasema lam yadhurruhu minhum shay'an, jini huyo hatokudhuru chochote. Ikiwa una majini katika nyumba yako au kuna vitisho katika nyumba yako na una wasiwasi katika nyumba yako kama kuna majini, basi ichukue hii Suratu Safati iandike kwenye karatasi, kisha kaiweke tu kwenye kabati lako ndani ya nguo zako. Basi kwa uwezo wa Allah, Mtume anasema lam yadhurruhu minhum shay'an, hutodhuriwa na chochote kutokana na jini huyo. Hiyo ni faida ambayo inapatikana katika Suratu As-Safat. Faida ya tatu, Mtume Muhammad anasema waman katabaha, mtu yoyote atakaiandika hii Suratu Safati kwenye karatasi, kisha karatasi ile akaitia katika chombo cha maji, wamahaha waqtasala, maji yale ukaogea. Mfano, umeandika Suratu Safati mwanzo mpaka mwisho, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, iwe ni ndoo au beseni au bakuli, kisha maji yale ukaogea. Mtume anasema zalat anhu alwahlata warajifa, mtu huyo kama ana maradhi ya majini na kama ana maradhi ya mashetani na kama ana maradhi ya kurogwa, basi maradhi yake yote yataondoka akiogea maji yale. Suratu Safati ukiandika kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale ukawa unakogea, Mtume anasema zalat anhu alwahami walwajifa, maradhi yote ya kurogwa, maradhi yote ya majini, maradhi yote ya wasiwasi yataondoka utakapokogea sura hii kupitia maji hayo. Tumombe Allah tufanye wepesi, tuwe ni wenye kuzitumia sura hizi kwa sababu zina faida kubwa sana, na ndio maana mimi nimeamua kusaidia watu ili wapate kufahamu na wapate kutumia sura kama hizi, kwa sababu kuna watu hawana uwezo wa kufanyiwa tiba. Kila mmoja ana hali yake, wengine hawana pesa.
Sasa utamtibu vipi huyu? Fuatilia darsa hizi, chukua hizi darsa kwa sababu zina faida kubwa sana na zitakusaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inshallah ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata faida kama hizi, pengine kuna sehemu hujaelewa au hujafahamu, au pengine unataka uandikiwe wewe mwenyewe huwezi kuandika, basi nitafute kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp uendelee kujitibu mwenyewe na upate faida kubwa kama hizi. Nashukuru Mungu, grupu langu lina watu 380 mpaka sasa hivi. Lina watu zaidi ya 380. Kwa na wewe ukija kujiunga, hawa wote wanapata darsa. Sasa na wewe ukija kujiunga katika grupu langu, na wewe utapata darsa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.